Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili la makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani ni kamera. Makosa mawili, kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulifika mashauri hapa mahakamani, ili shauri lifika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika ile mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nilivyo, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa, leo limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka. Kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 niliosema ni pamoja na muhanga pia naye.
Upande wa wakili wa utetezi Godfrey Wasonga amesema hawajaridhishwa na hukumu ya wateja wao kwani kuna vitu vingi havijakaa sawa.
Tuliwaambia toka mwanzo, kwa sababu hakuna gendo la kulawiti, basi tulitarajia kila mmoja aidha ashtakiwe au kuwe na maelezo ya shtaka lake jinsi ambavyo alihusika katika kulawiti. Bahati nzuri amekubali kwamba sheria haisemi, iko silent, ni upande sasa wa serikali kwenda kuangalia kama hicho kifungu hakiko sawa au hakipo sawa na wakifanyie marekebisho. Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy.